Mahabuba wangu, kulikoni?
Kula chuma hiyo.
Mbona sikuelewi sasa?
Wewe unanionaje?
Sasa mbona mmenivua lemba langu jamani Mahabuba? Eh? Mahabuba wangu kulikoni jamani?
Ya. Huyo.
Kulikoni sasa Mahabuba wangu jamani? Jamani. Vipi Mahabuba, mbona hivi mimi sikuelewi?
Mama, nimepima kila kitu kwa mgonjwa. Nimeangalia hana tatizo.
Samahani. Kama sikosei nimesikia ukitamka mama. Lakini kila ukiongea macho yote yapo kwa Kawina. Unataka kuniambia umeshindwa kutofautisha kati ya mama na Kawina? Dada nisikilize. Hunijui nilikotoka. Tuliza mihemuko yako. Huyu ni mume wa mtu. Ana mke wake.
Sio ana mke, yani ana wake.
Yaani mimi sichelewi sasa hivi kubadilisha hali ya hewa humu ndani. Na kuheshimu, naomba tuheshimiane. Fanya kilichokuleta hapa. Acha umalaya.
Dada samahani. Mbona niulize vitu vya kijinga namna hiyo?
Kwa sababu kila ukiongea unaongea na Kawina. Kati mama si huyu hapa, mama si ndio mhusika wa mgonjwa. Unashindwa kuongea na mama mpaka unamwangalia Kawina. Yaani wenzio mazulia manyoya na ndani uone kichwani. Unawazimu wewe dada wewe. Tuheshimiane. Yaani sasa hivi utageuka mgonjwa wewe. Yesu unijui vizuri. Muulize mwenzio alokaa hapa.
Mama, naomba atoke nje.
Nani atoke nje?
Naomba utoke nje.
Sitoki nje, babangu mkwe anaumwa. Sitoki nje dada, tuheshimiane.
Queen, naomba usinichanganye.
Abe mama.
Nina mawazo mimi, Mahabuba wangu anaumwa na sijui kina anachoumwa ni kitu gani. Tafadhali naomba utoke nje.
Mama anaelewa lakini anaofanya ni upumbavu.
Naomba utoke nje. Usinichanganye.
Mama unanikosea lakini.
Hebu toka nje bwana.
Lakini sio vizuri.
Nenda. Na wewe mfuate mwenzio.
Mama, sasa mimi nimefanya nini?
Naomba nyanyuka mfuate mwenzio.
Lakini mama,
Nyanyuka. Kawina. Hawa wajinga wenzio sitaki kabisa uniletee, sitaki kuwaona. Dokta, mtazame yoyote yule ambaye unaitaka, mtazame.
Sawa mama. Nimeangalia kuhusu hali ya mgonjwa.
Ndio.
Nimeona hana tatizo lolote. Kwa ushauri wangu, labda muangalie upande wa pili.
Kwa hiyo dokta, unataka kuniambia umepima kila kitu hakuna tatizo?
Hana tatizo lolote kabisa. Na nilichofanya, nimemchoma sindano ya usingizi ili muweze kumbeba na kwenda naye nyumbani.
Sawa dokta, haina shida.
Kwa hiyo mnaruhusiwa kumbeba na kuondoka naye.
Sawa. Asante. Kawina mwanangu, hapa nilipo mamako mimi natoka kwa mganga kuhusu hili swala la babako mundani. Mganga ameniambia hana matatizo ya aina yoyote. Hii ni laana kutoka kwa mamake mwanangu. Sisi tunafanyaje? Maana mpaka mimi sasa yani hata sielewi jinsi ya kufanya.
Mama, sasa naona nadhani unajionea mwenyewe. Kama mtu anafikia hatua sasa mpaka anapata laana kwa mama yake, ina maana si mtu hata kuishi naye. Sasa sijui wewe unachomng'ang'ania tena ni kitu gani? Muache mwenyewe na familia yake, watajua wenyewe.
Usiseme hivyo Kawina mwanangu, huyu ni baba yako. Tumeishi naye vizuri humu ndani, wa kumsaidia ni mimi na wewe jamani.
Kwanza hilo la babangu naomba ulitoe. Mimi sio babangu.
Sawa, hata kama sio baba yako, lakini mimi na wewe ndo kumsaidia. Hebu nionee huruma kwanza mama yako. Alafu mimi sitoshe nimeshampigia yule jirani yake nani yule afande Mfinanga. Ambaye alikuwa anakuja kuja sana hapa nyumbani. Nimemwambia baba, chonde chonde naomba utusaidie. Huyu mtu kundani hali yake sio nzuri. Akasema kwamba mamake yuko hospitali. Inabidi tuende kwa mamake hospitali.
Okay. Tufanyeni tena tutoke twende huko.
Sawa mwanangu, tufanye hivyo baba.
Wezai wakijua nongwa. Niache, we niache. Wezi nyinyi, wezi. Mnataka mnataka sambusa.
Mama, najua unamuona kijana wako jinsi anavyoteseka,
Mimi TANESCO nitakata umeme.
na wewe
Piga mpira, shinda.
ndo mwenye hatima yake. Kwa hiyo msaidie.
Jaribu kumsaidia. Huyo ni kijana wako.
Natoa pasi zote nilizompa mwanangu. Nilisema kwa hasira, mpaka nimempa laana. Navunja laana zote.
Piga wote mimi, piga nyinyi, tafumua mimi. Waite. Lota. Zai kijiwe nao. Zai kijiwe nao. Shikeni kule. Mahabuba.
Mahabuba.
Hapa nipo hapa.
Hospitali.
Kuna nini? Sielewi, naona wote mpo hapa.
Nisikilize kijana. Ulikuwa chizi. Na hii imetokana na haukumuheshimu mama yako. Ulimdharau mama yako. Kwa hiyo hii ilikuwa ni kama laana. Unapaswa kumuomba radhi.
Nakuomba mamangu, kwa yote ambayo nilikufanyia, yote ambayo niliyatenda mama, unisamehe, sitorudia tena mamangu, nisamehe sana mimi. Nipo chini ya miguu yako mamangu, naomba nisamehe.
Nimekusamehe mwanangu, lakini mjini wewe upawezi. Naomba tuondoke turudi kijijini.
Sasa hapo mama ndo unapokoseaga hapo. Yaani mimi ni bora niwe kichaa huko mjini kuliko kuwa na akili timamu alafu kwenda kukaa kijijini. Huo upuuzi siwezi kufanya. Mahabuba, utanikuta nyumbani.
We kicheche.
Achana na mimi.
Kicheche. Kicheche ndakupa lazi.
Nipe kwanza, nishazoea kupata lazi, kuna ubaya gani? Nipe lazi.
We Mahabuba.
Allah. Allah. Allah.
Anto. Yaani hapa tunawapa kipaumbele wale wanakuja na mume zao. Lakini ninavyotizama hakuna hata mmoja alikuja na mume wake. Kwa hiyo tutaenda kimstari. Nenda kwa daktari, chumba namba 1. Anaifuata. Changamka. Yaani kwanza mmechelewa. Huu ndio muda kweli wa kuwaleta watoto kliniki? Bwana masiara. Kwani nyewe waume zenu wako wapi? Au hizo mimba mmejipa wenyewe? Mweke pale juu, fanya haraka.
Huyu si ndio yule msichana nilokutana naye Luta siku ile? Ina maana Luta kanitia mimba mimi, afu kamtia mimba na huyu msichana. Hivi Luta ananichukuliaje mimi jamani? Mungu wangu.
Anayefuata.
We dada, zamu yako naitwa.
Wengine mimba zao zishaanza kuwachanganya. Haya, anayefuata.
Kuna tatizo gani man? Unarudi na viatu mkononi man, ulienda umevivaa. Alafu unalia man. Na nikakuzingua man. Sije kawa Wagner man, usinitafutie ubaya man. Mimi ndo mlinzi wako man. Na unajua ulivyonikaa moyoni man. Hawajanizungulia mwanangu kweli hawa man.
Bora nibaki na stress kwenye mapenzi na break, nisijepatwa na crack kisa kudanga mapenzi, mana moyo naumia ninaposhika pote nasikia fire, moyo naumia.